Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii adhimu kabisa ya kuuliza swali kwa niaba ya watazamaji wa Wapo TV, wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, wanaofuatilia ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook na wasomaji wa gazeti pendwa kabisa Msema Kweli. Kuna swali hapa, swali linahoji: Askofu, umeonekana ukishiriki vikao vya mchanganyiko wa dini mbalimbali tofauti, tena mpaka wewe kuteuliwa kuongoza vikao hivyo. Wakati huo huo, wewe umekuwa ukitufundisha habari za kinabii za ujio wa muungano wa dini zote kuunda dini moja ya ulimwengu chini ya mpinga Kristo. Sasa Baba Askofu, je, huoni kuwa ushiriki wako katika mikutano hiyo ya dini mbalimbali ni tayari kwamba umeingia kwenye mtego wa harakati za kuunda dini moja ya mpinga Kristo?
Nashukuru kwa swali lako. Nadhani wengi si kwamba wanaamini, ila wanatafsiri hivyo kwamba tunapokutana na hasa zinapokuwa dini zote, acha dini mbili, dini zote, kila mtu kwa imani yake pamoja, kitu kinachokuja kwa wanaharakati wa kidini ni tafsiri hiyo kwamba ni maandalizi ya dini moja itakayo kuwa chini ya mpinga Kristo. Nianze kujibu kwa kutoa uelewa. Serikali ya Tanzania kwa mujibu wa katiba iliyoko sasa ni serikali ya kisekula. Yaani haina dini. Kwa hiyo viongozi wa dini tunapoitwa na serikali, hatuendi kule kusalishana. Tunakwenda kule kama viongozi wa kijamii, tena kwa mambo ya huduma za kijamii. Hatusalishani kule. Hata ule utaratibu wa kufungua vikao hivyo kwa dua ambazo kila kiongozi anafungua hata wakati wa kufunga kwa imani yake, hiyo sio kwamba tumesali pamoja. Hiyo ni utekelezaji wa katiba inayotoa uhuru wa kuabudu kila mtu kwa imani yake. Kwa hiyo mimi ninapopewa fursa ya kutoa dua, iwe kufungua au kufunga kwenye mikutano kama hiyo ya viongozi wa dini mbalimbali, ninatekeleza agizo la neno la Mungu katika Timotheo wa kwanza anapozungumzia juu ya kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukurani vifanyike kwa watu wote, akisema na kwa wafalme na wakuu au wakubwa. Kwa hiyo hiyo dua inafanyikia wapi kama sio mbele za wafalme? Na wametoa fursa hiyo tufanye dua hiyo kuwaombea. Sasa kwamba ni maombi gani ya dini gani yanajibiwa, hiyo sio kazi yangu kujua, ila najua nikiomba dua mimi, dua yangu inajibiwa.
Kama ukitaka kasoma habari za Elia alipowaitisha wale mabaali, akasema toeni dhabihu, iteni Mungu wenu na mimi nitatoa dhabihu, alafu tuone nani Mungu wa yupi atakayejibu. Sasa ile ilikuwa ibada ya pamoja. Ile ilikuwa ni ibada ya kuonyesha nani Mungu halisi. Sasa ni mpaka mkutanishwe, halafu ijulikane Mungu yupi yuko wapi anayejibu dua zinazoombwa. Na hilo ni somo jingine. Lakini nimalizie swali lako kwa kujibu direct swala la dini moja ya ulimwengu itakayokuwa chini ya mpinga Kristo. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Kuna mnyama anayetoka baharini, kuna mnyama anayetoka katika nchi, na mnyama wa baharini ni huyu ambaye ni mpinga Kristo mwenyewe, na mnyama anayetoka katika nchi ni nabii wa uongo ambaye ndiye atakayeunda hiyo dini moja ya ulimwengu. Sasa tofautisha kati ya harakati zinazofanyika za dini kukutanika pamoja na kutengeneza umoja wa kusali pamoja. Hiyo sio dini moja. Kama bado wanasali kila mtu kwa Mungu fulani, bado sio dini moja ya ulimwengu. Hiyo inayotajwa kwenye Ufunuo, tafsiri yake ni kwamba dini zote zitafutwa, zitavunjwa na itaundwa dini moja ambayo anayeabudiwa sio Mungu au miungu, anayeabudiwa ni mpinga Kristo mwenyewe. Katika kipindi cha dhiki kuu awamu ya pili, baada ya miaka 3.5, ataingia katika hekalu, atalinajisi kwa kujitangaza kwamba yeye ndiye Mungu, wa mwabudu yeye. Sasa hapo ndipo dini zote zilizopo zitafikia ukomo na itaundwa dini moja ya kumwabudu mpinga Kristo. Na ndiyo maana ya hiyo chapa ya 666, ili asiyekubali kumwabudu huyo mpinga Kristo na sanamu yake. Bado unanyongeza.
Kidogo kwa andiko hilo na majibu hayo, pengine mchakato wa dini mpya ama dini hiyo kuanza, ishara zake ndio hizo.
Unasemaje?
Mchakato wa dini moja kuundwa kulingana na andiko ambalo umelinukuu, ndio ishara zake ndio hizo zinaonekana.
Mchakato wake ni baada ya mimi na kanisa halisi la Kristo kuwa tumeshanyakuliwa, tumeondoka hapa, ndio mchakato utaanza. Wakati kanisa lipo, hiyo kitu marufuku. Bwana Yesu asifiwe.